Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki, watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Oi, naitwa Os WW So Chip Tumbaya, askari moja kutoka Dar es Salaam, Indo PTV Tanzania. Endelea kusubscribe hapo kwa comment nini mainfo kote mzee, wewe pitilia, au sio bwana? Nipo na jamaa mmoja ambaye ukimuona mwenyewe ufurahi, yani ukimuona tu unacheka bwana. Nipo na Eric. Bwana, mambo vipi mzee?
Hivyo hivyo namuita Eric sauti ya gharama kaishiro bobo hivi nenda kama akiweza itakuwa ina quality. Hey! Hivyo hivyo.
Bwana, umaarufu umekupa faida gani na umaarufu umekuletea hasara gani kubwa yani?
Umaarufu ni mzigo wa mwiba unajua. Yaani mzigo wa mwiba kivipi? Unapokuwa maarufu alafu labda umefikia tu labda umekwama, umeelewa? Alafu unataka kufanya jambo alafu watu unawafikiria wanajie wanaweza wakanichukuliaje? Umeelewa? Unajua mtu ukiwa ni maarufu unaonekana kwenye video. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa uraiani watu wanakujaji, huyu bana yuko tofauti sana na sisi. Umeelewa? Lakini mimi ni mtu wa kawaida, nimetokea kwenye jamii. Umeelewa? Lakini mtu anakujaji tofauti. Yaani ni mtu ambaye anakuona huyu hayuko pamoja na sisi. Umeelewa? Yaani mtu hata kukugusa hivi anaogopa. Umeelewa? Kwa hiyo ni athari hizo ujue. Kwa hiyo mashabiki ambao wametuweka mjini wasichukulie sana vile uoga mpaka sio vizuri. Kwa ndivyo hivi.
Mchongo gani ulikuja ukasema dau mchongo mimi nimeubutua afu ukapiga hela nyingi sana?
Unajua mimi sikufichi, na mimi huwa asilimia kubwa huwa vitu vyangu huwa siwekagi wazi. Mimi huwa ni msiri sana. Umeelewa? Yaani kuhusu swala la life zaidi sijui nini huwa sipendagi siongeleagi yani kwa mtu yeyote ile, hata aje nani.
Sasa si kazi, mambo ya kazi. Hapa ndio tunaongea na Eric, eh? Eric mtu fulani ambaye ni famous, yani ukimwongelea Eric unaongelea brand nyingine. Tunataka tujue ni kuna mchongo ambao kuna mtu kakuletea bonge la issue bwana, dai bwana, hii kuna movie au kuna script hii. Bwana Eric bwana, mimi unataka hiki na ukasema dai hiki kweli hii movie mimi nimepiga hela.
Unajua mimi asilimia kubwa, labda niongee kwa kifupi kuhusu swala sijui ya nani hiyo kupiga hela kwenye movie, mimi huwa nashindana nao. Umeelewa? Kwa sababu mimi asilimia kubwa bana, kuna mipaka ambayo nimejiwekea. Kwa hiyo ile mipaka kama tusipoafikiana, kwa hiyo mimi siwezi kufanya. Ndio maana mimi ndio mtu wa kwanza sifanyi movie ovyo ovyo. Umeelewa? Kwa hiyo lazima kuna kitu ambacho nakitaka, kwa hiyo kikifanikiwa tunafanya. Mimi sifanyi eti wanioneone. Mimi nafanya kwa sababu mimi kufanya wanioneone ishapita na wakati. Mimi nishakuwa nishajulikana, kwa hiyo hapa nafanya ili nipate hela, niingize hela. Sifanyi tu eti Eric siku hizi tumekumisi. Afu eti unaamua uwafuate mashabiki wao wamekumisi, afu unafanya fanya bila maslahi yoyote, sio vizuri.
Kwa hiyo mwanangu, mpaka sasa hivi hamna mchongo mkubwa uliobutua.
Michongo ni mingi. Michongo ipo, ndio maana nakwambia hivi siwekagi wazi. Yaani yoyote anayekuja kufanya interview na mimi huwa akiniuliza hilo mimi sijawahi hata siku moja. Yaani swala la maisha leo tuongelee movie, tufanyeje, kuna kitu gani kinakuja hapo sawa.
Bwana sasa
Maisha yananihusu mimi.
Bwana Eric vipi Mwanza? Hivi Eric ni mtu wa Mwanza au mtu wa Dar hapa?
Mimi nitoke Mwanza ndio home, nimezaliwa kule, nimekulia kule, nimesomea kule, sanaa nimeanzia kule na jina nimepatia kule.
Mwanza. Kwa nini watu wa Mwanza wamedrop sana kwenye kiwango cha kuigizaji hata movie? Yaani hatuwaoni tena kama ile mwanzo. Mwanza mlikuja juu sana kipindi kile. Lakini sasa hivi naona Mwanza mmekata. Yaani mmekata kabisa, ni kama mpo kwenye ringi ya uigizaji.
Unapozungumzia Mwanza, Mwanza kuna wasanii wengi. Kuna wa kuimba na movie. Umeelewa? Lakini kuzungumzia swala la sanaa ya movie, Mwanza ilikuwa inasimamishwa na mtu mmoja tu ambaye ilikuwa ni Julie Tax, ambaye alitengeneza Saladini ambayo inaiti mpaka leo.
Umeelewa? Lakini ukisema eti tumekata ni ngumu. Na watu wanaojulikana walikuwa ni wachache kipindi hicho. Mpaka sasa hivi walioisimamisha Mwanza. Juli Taxi ndio kaisimamisha Mwanza upande wa movie. Umeelewa? Wasanii wake kama sisi, Eliki, kuna Saladini. Umeelewa? Kwa hiyo ndio wengine wamefuata.
Game imekuwa ngumu tena kurudi tena na kizazi chingine au kuja na idea nyingine tena kumkusanya Eriki, Saladini, CH Baba, kuwakusanya wote tu wa mwanzo kufanya tena game. Imekuwa ngumu.
Hapana, bado wanafanya. Umeelewa? Kila kitu kinaenda na wakati. Umeelewa? Angalia sanaa imebadilika, lazima ufate mabadiliko yaliyopo. Yuli yupo, Suni ameachia movie mpya inaitwa Nguva, iko sokoni sasa hivi. So inafanya vizuri. Ni season ambayo kila mwezi anakuwa anatoa 4 4. Kwa hiyo ameachia 1 mpaka 4. Kwa hiyo mwezi tena ujao anatoa 1 mpaka 4 hivyo.
Watu wanakuambia sasa hivi movie haziuziki kabisa, toka Kariakoo kwa Sam pale hazishikiki, wanachukulia kawaida sana. Lakini wengi sasa hivi wapo tupo kwenye filamu au tamthilia, unaweza kusema tupo kwenye tamthilia sana, na tamthilia kwa kweli zinafanya vizuri sasa hivi. Creative nyingi, ubunifu mwingi, hata wale watu wa zamani au watu waliofanya industry kipindi tunawaona. Vipi Eric kwa Eric ana mpango kuingia kwenye tamthilia na yeye?
Unajua mimi nimependa kwanza mfumo ule wa zamani. Miaka hiyo tulikuwa tunaangalia mambo hayo, sijui Kaole, umeelewa? Michezo kwenye TV imerudi. Tena imerudi kwa kasi sana. Unajua mfumo wa movie umebadilika sasa hivi. Wengi wanatumia flash. Umeelewa? Lakini mfumo wa CD umedrop. Kwa hiyo lazima nahisi tufanye mabadiliko. Nahisi tukirudi kwenye mfumo wa flash kidogo, umeelewa? Tutakuwa tunaenda nao sawa. Unajua CD siku hizi deki hizo wachache sana.
Shughuli.
Labda aende abani aiweke kwenye flash, so iangaliwe. Kwa hiyo ni hivyo, lakini mikoani bado wanatumia CD. So ni mauzo tu yamepungua. Watu bado wanaangalia, lakini so mauzo yamefanyaje? Yamepungua ya CD.
Bwana Eric ulikuwa unafanya music pia, vipi mzee?
Huko ujue msanii wa comedy anafanya kila kitu. Umeelewa? Msanii wa comedy anafanya kila kitu. Kwa hiyo sisi tunafanya kila kitu, ukiamua unaimba, ukiamua utacheza, utafanyaje? Umeelewa? Sisi hata tukiimba ovyo ovyo tu watu wanajua anazingua basi. Tunafanya.
Lakini nipige piga show kwa kipindi cha kati.
Show ndio nani, mimi sikufichi. Yani show ndio asilimia kubwa na ndio mtu sana napenda sana hivi mambo. Napiga mimi nafanya ndio nafanya sana hizo, mimi nafanya sana.
Sio kupiga stand up comedy.
Yaani asilimia kubwa unapokuwa unione upande huu basi asilimia kubwa nasafiri sana nenda mikoani nakimbiza vizuri tu.
Ila mkoani ndio kuna hela kuliko Dar es Salaam.
Unajua da ni sehemu ya kufanyia. Umeelewa? Mikoani kule kuna mashabiki wako mbali wanatamani wakuone, watakuona vipi? Kwa hiyo inabidi umfuate huko huko juu kwa juu. Wewe ategemei atafikaga Dar lini, ategemei atafika pale ulipo lini. Kwa hiyo unapoenda kumfuata kule ana fly, umeelewa? Kwa hata akilipa kiingilio anakuja kukuona, kukusupport.
Watu unaposema Eric, watu wamemiss Eric, mimi naweza nikaipitisha kwa watu wamemiss Eric kumuona Eric akiwa kwenye TV mbele yao akionyesha uwezo au ndio watu wanatamani kumuona Eric. Eric unaposema unataka dau kubwa ambalo mtu hawezi kulifikia au mkataba unakuwa au mfikiani maamuzi yale. Uamini kama unazidi kujipoteza kwenye ramani ya biashara.
Hapana, unajua nikwambie kitu, kila kitu ni nani? Kwa mfano mimi kila kitu ni makubaliano. Umeelewa? Kama mimi nataka 20, wewe unaniambia una 5. Ni vitu viwili tofauti ujue. Mimi nataka 20, wewe unaniambia una 5. Umevuka wangapi hapo? 15 zote hazipo. Umeelewa? Afu wengi wana mfumo nisaidie, sijui nini, nisaidie, usaidie nini? Wewe ukienda kupiga hela kule utanikumbuka mimi? Lazima ugaramike. Kwa bana hii kitu niligaramika. Hata hela ikija kweli hata ukitulia una relax kweli, mimi niligaramika hii movie. Umeelewa? Sio vya nani bana eti tupigane kamba, tupigana kamba ni vipi? Hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo tuchukuliane poa sana. Ndio maana ule mfumo wa ile eti wamenimisi, Na mimi nataka nionekane nafanya. Wapo wasanii wengi wanafanya, yani unafanya. Si umeelewa?
Sisi tunajitangaza kibiashara, pesa kwa baje unaweza kwa ambassador sasa hivi ubalozi nje nje, unajua ile.
Na iko hivi, yani ukifanya sana, afu zile movie ulizofanya sana zikawa juu sana, alafu maisha ulionayo unayoishi nayo hayaendani na zile kazi unazoziona kila siku. Unategemea jamii unaionyesha picha gani? Inatakiwa issue ziwe nyingi, movie ziwe nyingi, umeelewa? Mtaani na watu wanajua kweli Eric anafanya kazi nyingi, anafanya kazi nyingi. Afu je, wanakuangalia upande wa pili. Je, unaendana na zile kazi? Umeelewa? Ndio ile mwisho wa siku naambiwa bana, hawa bana wanaishia uni tu. Wanapiga sana. Simuona movie zimetoka imekimbiza ile. Lakini ukimwangalia yeye alivyo,
Kumbe anafaidika mtu mwingine.
Hicho. Ndio mimi sikitaki.
Lakini kazi zinakuwa na mikataba sasa hivi, jua mambo kidigitali tofauti na kipindi kile. Jua kipindi kile mtu anakuapproach tu kwa mdomo, bwana tufanye kazi nitakulipa au hivi. Lakini sasa hivi watu wengi wanaenda kwa mikataba na tunaona mikataba mingi sana ya wasanii. Bwana naweza nikafanya movie yako ile tukifanya vizuri au ujomba Azam akichukua ile, bwana mimi asilimia yangu hii ndani ya mkataba. Vipi bado?
Sasa hiyo ni mikataba sasa ya mwisho usiku kuja kugombana. Yaani ile eti mnafanya ili baadaye eti mkishafanikisha kuuza eti mwisho siku tena ndio hichi hapa kimepatikana hichi hapa. Wengi asilimia kubwa wanagombana. Bora mimi unilipe alafu wewe ukahangaika nayo huko. Ukiuza 10,000, ukiuza 20,000, hiyo ni ya kwako. Lakini mimi nimechukua changu tumemaliza.
Eric, una mpango kuandaa filamu yako au tamthilia yako?
Mpaka sasa hivi tumeshafanya, niko na ndugu yangu kidogo, tunashirikiana vizuri, umeelewa? Kwa hiyo tumefanya suni tutawajulisha. Uzuri hapa tumeshakaa kuwa kama ndugu, tutawajulisha bana siku fulani, tarehe fulani ndio tunaziachia.
Hizo ni comedy tu.
Ni comedy na tumefanya serious comedy na comedy tu.
Bwana, kuna tofauti wa Eric na Kidogo kwa sababu mpaka tune za sauti watu wasemaga zina match sana. Yaani utofauti wao mnafu leo nimeshangaa nimewakuta nyinyi ndo marafiki sana. Vipi?
Na mdogo wangu mimi sikufichi, ananiheshimu toka miaka ya nyuma, ananiheshimu, umeelewa? Kwa hiyo unajua hakuna kitu kizuri kama heshima. Unajua mimi nimeanza kitambo, kwa hiyo yeye alifuata, kwa hiyo bado ana heshima na mimi, umeelewa? Hata so ni kwa sababu da nilipotea kidogo kama miaka kama 4 hivi, sikuwa da. Nilikuwa home Mwanza, nilienda kumuuguza mama kule, nimekaa, bahati mbaya mama akawa amefariki. Kwa hiyo mimi nimekuja mwaka jana mwezi wa 8 rasmi tena, umeelewa? Kwa hiyo tumefika, tumepiga kazi kwa faster, fujo zinaonekana, umeelewa? Mitandao inajua kitu gani jamaa anachokifanya sasa hivi kwa muda mfupi tu niliokuja.
Babu umerudi, unalionaje game?
Game limekaa vizuri. Unajua sasa hivi sanaa asilimia kubwa imehamia mitandaoni. Sasa hivi sanaa imehamia mitandaoni, watu wanapiga hela. Unaelewa? Kwa hiyo lazima ufanye kulingana na wakati uliopo. Umeelewa? Vijana sasa hivi wanafanya vizuri. Umeelewa? Wanatupa changamoto hata sisi. Umeelewa? Hili lazima tukubali. Kwa hiyo lazima uendane nao. Uendane nao ili muwe sawa. Hivyo hivyo. Cha kwanza kabisa, wewe kama msanii, umeelewa? Kama wewe ni msanii, acha kumlingia shabiki wako. Siku akikukataa huyu shabiki wako, ndio ujue moja kwa moja una drop chini. Yule ndio amekuweka mjini, yule amekusababisha, amekupa cheo uwe juu. Kwa hiyo kwa nini umlingie? Acheni hizo. Hivyo hivyo. I love you so much. Ukitaka kumpata Eric, ingia Instagram, andika official Eric hivyo hivyo. Official Eric hivyo hivyo. Unanipata pale, tunaendelea kuperuzi. Aina noma mwanangu, tuendelee kutazama PTV.
Hivi right now.
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.